Ninakwenda kupiga stori mbili tatu na Roby Azam. Huyu ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Azam FC. Atupatie maoni yake kuhusiana na namna ambavyo anatazama mwenendo wa klabu yake tokea mechi waliocheza dhidi ya Simba na wakatoa sare ya 2-2, lakini pia mechi yao ya kesho dhidi ya Namungo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Karibu sana Bwana Roby, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri, sijui.
Muda mrefu sana hatujaonana kweli kweli.
Muda mrefu lakini tunapishana. Si unajua tena hivi harakati za hapa na pale, tunaenda mkoani, umejua mechi zimekuwa mfululizo, baada ya siku mbili mechi, baada ya siku mbili mechi.
Mechi ya juzi, hongereni, niwape hongera ama pole? Nimefurahi lakini nimeona
Sasa sisi sio tumefurahi. Sisi tupo katikati kwa sababu bado tunaumia, kwa sababu lengo letu sisi ilikuwa ni kugombania ubingwa. Kwa tulivyopata draw kwa Simba, ina maana sasa tuitafute sasa kwenye nafasi ya pili. Tutaka Simba tumrudishe kule kule akacheze shirikisho.
kama msimu uliopita.
Simba arudi huko kushirikisho.
Jambo hili litawezekana kwa sababu Azam ya msimu huu inaonekana kama vile sio kama ya msimu uliopita, ilikuwa bora zaidi.
Msimu huu ndo Azam bora zaidi mimi naona. Kwa sababu gani nakwambia Azam bora zaidi? Azam kuna wachezaji ambao wana level kubwa sana wengi, yani kila namba ina watu kubwa. Kwa sababu unaona kama Azam nafasi wanacheza Feitoto, kuna Ivory Coast pale anaitwa Frank Tiesse. Nenda kamfuatilie Frank Tiesse, anatoka Ivory Coast. Umeelewa? Kuna midfield mmoja alikujaga na Waarabu pale wasumbua sana Yanga, anaitwa Mamadou Samaki. Nenda kamfuatilie Samaki. Kwa hiyo yani Azam ina nini? Ina kikosi kipana, kikosi kikubwa. Yaani kuna muda mwingine tu niseme kwamba wachezaji ndo wanatuangusha, yani labda niseme hivyo. Kwa sababu gani nasema wachezaji wanatuangusha? Wachezaji wanakosa, wanaita nini, consistency, mwendelezo wa matukio ndo kinachotuangusha. Lakini sio benchi la ufundi wala sio viongozi, ni wachezaji wenyewe tu. Mimi naona kuna baadhi ya wachezaji, sio wote, kuna baadhi ya wachezaji wanashindwa kutambua nembo ya Azam kwa sasa hivi ina ukubwa kiasi gani. Umeona? Mfano Feitoto mechi zote atakupa 100% kile ambacho anataka kutoa. Hedinado atapambana mwanzo mwisho. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wanatuangusha. Mfano kama mechi ya Tabora, mechi ya Pamba, mechi ya Coast, hata mechi ya juzi tumesawazisha goli. Unajua unapomsawazishia mtu goli pale amechanganyikiwa. Ukiona kama Simba juzi walikuwa wamechoka, Shabalala ameshakuwa hoi. Tumesawazisha goli, tulikuwa tuna nafasi sisi ya kuwafunga goli la tatu. Mustafa anadaka mpira anapoteza muda. Yani kama hii viongozi watanisikia, naomba wakae tu chini na Mustafa ongee. Na mimi siwezi kuongea naye kwa sababu tayari ashanikera kwenye mechi mbili tatu. Wazungumze naye Mustafa. Timu unayocheza ni timu kubwa. Ile sio Mwadui, ile sio Pamba, ile ni Azam FC, timu yenye kila kitu Afrika Mashariki na Kati. Unapotezaje muda? Mechi na Pamba dakika 75 anapoteza muda. Sisi tunataka tushinde, tuhitaji draw Azam. Yaani hicho kitu inawezekana kuna wachezaji wapo Azam lakini hawakijui. Umesawazisha goli, bado karibia dakika 5, wale wameshapagawa. Tuendelee kuwapelekea pumzi ya moto tupate goli la tatu. Mustafa anadaka mpira anapoteza muda. Hadi Feitoto ana mind.
Pengine ni kwa sababu Azam pia haina pressure kubwa ya mashabiki kama Simba na Yanga zilivyo.
Ingekuwa haina pressure kubwa, matokeo anayopata Simba au Yanga mbele ya Azam isingekuwa yanapatikana. Pressure kubwa ipo. Nikwambie kitu kimoja. Mimi mechi ya mwisho tunatoka Mwanza tumefungwa njiani, njia nzima sisi tunazomewa hadi najisikia vibaya. Hao sehemu ya kula ni mtu unaogopa kula, yani kushuka, yani unamwogopa nichukulie mtu kwa sababu sisi wengine tuna hasira za haraka. Umeelewa? Wanachokifanya nini kabisa maana au siku moja nimwambie Popati, bana Popati hebu siku moja hao wasipande ndege hao wapande basi, afu njiani vile vile tunazomewa hao na wao wavione vitawaingia, watakuwa wanapambana. Kiukweli watoke Mwanza kwa basi lile Iriza ambao sisi tunasafiri nalo na wao walipanda, afu njiani sehemu ya kula washuka, sababu wanapanda ndege kutoka Dar kufika kule hotelini, mmemaliza mechi hotelini, mnapanda ndege mmerudi hapa makwenu.
Watoke Mwanza mpaka Dar.
Lakini mngekuwa mnapitia kadhia ambayo sisi tunaipitia baada ya nyinyi kudraw au kufungwa. Kwa sababu yani kiukweli Azam imekuwa timu kubwa. Yaani vile ambavyo watu wanaichukulia nje, ukitaka kujua ni kubwa, vaa jezi au tembea na basi lile la Azam afu ukutane na mashabiki, kauli wanazoziongea ndio utajua kweli Azam sasa hivi sio level zile. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya wachezaji wako Azam lakini wanachukulia Azam ni sawa na Pamba, ni sawa. Hapana. Azam ni level kubwa. Kwa nini nakwambia hivyo? Kila mwaka viongozi, angalia madaraja ya wachezaji wanaosajiliwa Azam, ndio utajua kwamba Azam wa viongozi wanapambana kwa jasho na damu. Mimi sikia mtu mkiongea anasema si viongozi hawaongee na wachezaji, mimi nakataa kwa sababu wachezaji wanaosajiliwa kuletwa Azam. Mfano mdogo tu mimi nakupa. Sitaki kuna watu labda wanaweza kawa wajui. Muona wale wa Colombia dola 300,000 ni zaidi ya milioni 700. Mtu katoka Colombia akapanda ndege zaidi ya 4 mpaka hapa.
Viongozi wanajitambua na wanajua wanataka nini, ni wachezaji tu wenyewe kujua tunatakiwa tufanye nini.
Ndio.
Lakini wala sio kosa la viongozi.
Kwa hiyo sio viongozi ambao wanaikwamisha Azam kwa sasa hivi, ni wachezaji tu, na ndio timu ambayo
Sio viongozi kabisa, ni wachezaji wenyewe kujua kwamba hii nembo naipambania mimi ya Azamu natakiwa niibebe mgongoni kwa jasho na damu. Mbona mechi waliocheza juzi na juzi waliocheza mechi ya Azamu na Simba, wachezaji wangekuwa wanacheza mechi zote vile, sisi tungekuwa juu tunaongoza ligi. Wallahi inakuwa pia.
Alishawahi kuzungumza Mayele akasema kuna namna Azam inapocheza na hizi timu za Simba na Yanga, kuna namna wanacheza na laiti wangekuwa wanacheza vile wangechukua ubingwa. Kauli hii ni kama hata iliwakera watu wengi, hata Zaka pia ilimkera.
Sio zake limkera. Sometimes kuna vitu unaviona. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ubingwa wa Azamu haupo kwa Simba, ubingwa wa Azamu haupo kwa Yanga. Ubingwa wa Azamu upo kwenye hizi timu za madaraja ya kati. Ubingwa wa Yanga ni wa Azamu, ubingwa wa Azamu ukimtoa Yanga, ukimtoa Simba, hizo ni mechi nne tu. Unaweza ukacheza na Yanga ukadraw naye, unaweza ukacheza na Simba ukadraw naye moja, moja akakufunga moja ukamfunga, ni vyovyote kitatokea kwa sababu tayari ni wakubwa wenzio.
Ndio.
Umeelewa? Lakini unapokubali Pamba na kufunga, unakubali Costa na draw na wewe, unakubali una draw na Mungu. Hao ndio wenye ubingwa. Huyo Simba mwenyewe anategemea mimi kwa Yanga, Yanga hata kama atanipiga, anaweza akanifunga Yanga, lakini mimi ubingwa nitakuchukua kwa sababu hao watoto wote mimi nakanda. Sasa Azamu hicho kitu hapa wachezaji hawajakijua, inabidi wachezaji wakibebe. Kwamba mimi nikikutana na Pamba nipige, Costa nipige. Yaani hao watoto wote usikubali umpige. Kwa hiyo ubingwa wa Azamu upo kwenye timu za madaraja ya chini, sio Simba na Yanga.
Ni timu zingine, na ni kitu ambacho Azam imeshindwa kuelewa jambo hili kwa muda mrefu.
Viongozi nadhani washaongea sana. Hivi unajua mechi ya Simba ya juzi? Mazoezi tumemaliza saa 3 pale, tumeondoka Taifa saa 3, timu imerudi Chamazi.
Ndio.
Viongozi wameenda kukaa na wachezaji mpaka saa 7 ya usiku wanaongea nao.
Na mchana tuliona wamepata lunch pamoja.
Wamepata lunch lakini wakazungumza kaida, lakini baada ya mazoezi ya mwisho utaangalia, ingia hata kwenye peji ya Azamu ya timu, picha zilipostiwa saa 5. Zile picha zilipostiwa saa 5 za viongozi ndio wamemaliza kuzungumza nao saa 5. Ukikubali kufungwa na Simba ina maana hata top 3 utaisikia. Kuna Tabora anakuja, kuna Black Star anakuja. Sisi Simba tunatakiwa tufe naye. Yaani mlengo la Azamu ulikuwa ni kumfunga Simba ili sisi tusogee juu. Kwa hiyo wanaosema sijui Simba ni familia sijui nini wanakosea. Angepangwa Feitoto namba 8, angepangwa Feitoto beki, au Feitoto kiambiwa hayupo ana injury.
Au tungeambiwa Feitoto hayupo.
Mimi au tungeambiwa kuna mechi inakuja Feitoto kapumzika, Idinado angekaa kipa pale, Mustafa angetoka. Hiyo ndio mipango, hiyo ndio familia. 2014 Azamu anachukua ubingwa, Simba hajaenda mashindano ya kimataifa. Kipindi hicho tunaingiza timu mbili, Simba kabaki.
Timu mbili.
2015 anachukua Yanga, Azamu nafasi ya pili, Simba kabaki. Na alombania ni huyu huyu Azamu. Misimu minne mfululizo Simba hajacheza mashindano ya kimataifa.
Msimu uliopita kaenda shirikisho kwa sababu ya nini?
Kaenda kwa sababu ya Azamu, ya Azamu. Azamu kapiga mechi moja, kadraw naye moja. Kaja Federation Mtwara, mechi imepigwa Mtwara, tumempiga 2-1.
Ndio.
Ambapo angeshinda angeenda kucheza kule finali, maana angeenda yeye klabu bingwa. Haya familia, si tungemwachia familia nenda kacheze yeye klabu bingwa.
Ndio.
Hatuna familia na mtu Azamu.
Haiwezekani.
Haiwezekani nakwambia.
Robi, kwa namna ambavyo nitazama ligi kwa msimu huu, ushindani ni mkubwa ukiachana kwa wale ambao wako juu yako wawili, lakini pia wale ambao wako chini yako wanakufukuzia wewe, nikimaanisha Tabora na Black Stars wanakuja kwa hali ya juu. Ushindani unauonaje? Azam inaweza ikapata kile ambacho ilikuwa inakihitaji kwa msimu huu?
Inawezekana kwa sababu mechi bado ni nyingi. Inawezekana kwamba mimi naamini viongozi watakaa tena chini na wachezaji kuwazungumza nao na kuwaelekeza, nyinyi mnataka nini? Hii nembo ya Azamu mnaipambania kwa jasho na damu. Azamu ndo timu pekee mshahara kwa wakati, posho kwa wakati, bonus kwa wakati, wanalala vizuri, wachezaji wanasafiri na ndege.
Hakuna uhangaiko.
Tumecheza sisi na Mashujaa hapa, tunamaliza mechi wanaingia kwenye Costa, wanarudi kwao, wanarudi Kigoma, wanaenda kujiandaa na mechi nyingine.
Kigoma.
Wachezaji wa Azamu wanapanda ndege, mkoa wote wanaenda na ndege.
Na siku hizi mikoa ya Tanzania kuna ndege.
Kote kuna ndege, umeenda Mtwara, umeenda wapi, ni ndege. Mnashindwa nini? Mpewe nini? Azamu ndo timu pekee ikifika mkoani, hoteli nzima inachukuliwa, hakuna mtu mwingine yoyote kuingia zaidi wachezaji wa Azamu. Mnakaa pale nyinyi, mnataka mpewe nini tena wachezaji wa Azamu? Kwa nini msipambanie nembo kwa jasho na damu? Kimekosekana nini? Hamna kilichokosekana. Kwa hiyo ni msimu huu wanatakiwa piga panga pakua. Azamu anatakiwa akikosa ubingwa basi nafasi ya pili aichukue, na inawezekana.
Ndio.
Inawezekana kwa sababu mechi mnaweza kusema labda mechi iliyobaki ngumu ya mechi ngumu kwa Azamu, labda unaweza kuniambia labda mechi ngumu, labda mechi ya Mbeya, mechi ya Yanga sio ngumu.
Mechi ya Yanga.
Mechi ya Yanga ni nyepesi sana. Haki ya Mungu nakwambia.
Mechi ya Yanga
Shabalala juzi alikuwa atapike maji. Yule Shabalala juzi alikuwa atapike maji. Asa waende wakaniekea mababu zao wale. Kwa sababu Azam sasa hivi wanakimbia muda wote.
kuna vyuma lakini pia kwa wananchi
Kama hujagundua, Yanga, Simba kuanzia dakika 75 wanakata upepo.
wanakata upepo.
Wachezaji wa Azamu wanakimbia muda wote. Azamu nakwambia ndio timu pekee ambayo ina kila kitu. Ukija pale Chamazi kuna jimu. Hatukodi jimu sisi wachezaji sio wanapelekwa jimu, hapana. Kuna jimu, wachezaji wanakaa pale pale, wanapikiwa pale pale, yaani wanapata kila kitu. Kwa hiyo wachezaji wakiamua kuwa na commitment kwamba leo tunafia uwanjani, hakuna timu ya kuizuia Azamu.
Kwa hiyo Robi, unaposema kwamba mechi ya Yanga haitakuwa ngumu, unapata pia confidence ya kwamba mechi ya mkondo wa kwanza mlimfunga Yanga
Tulimfunga Yanga na tulimfunga wapi?
nyumbani.
Chamazi. Akakimbia kama uwanja. Lakini akae ikijua mzunguko wa pili mimi ndo mwenyeji, anakuja pale pale alipopakimbia.
Bodi ya ligi wanaweza kapeleka mechi pale Benjamin Mkapa.
Bodi ya ligi haiwahusu hiyo. Mechi ni ya Azamu, yeye ndo anaamua, yeye ndo amfuate bodi ya ligi bana, naomba mechi ikacheze huku, naomba.
Niende wapi?
Lakini sisi wajinga tupeleke kule. Waje pale pale kwenye chumba chao wanachochoma na sindano, wachomane tena sindano.
Ndio maana mna confidence kiasi hichi.
Yani kila mahali kuna, si walikimbia kusema kuna kamera, kamera zijatolewa zipo. Badilisha jezi njoo huku. Chumba cha kwenda sijui kupata matibabu kina kamera.
Kina kamera.
Ukitaka kumchoma mchezaji sindano je kimbie.
Si wanaficha, si tuliona CCTV
Bana wewe, wale mababu wale wanachoma sindano wale nitakimbiza. Hivyo wewe ukiongea uhalisia kiukweli, Simba na Yanga mwenye wachezaji vijana ni nani ambao wana uwezo wa kukimbia dakika 90 zote?
Azam wakina Zidane
Ngoja ukitoa nakwambia Azamu, Simba na Yanga mwenye wachezaji at least Simba.
Azam. At least Simba.
Juzi walikuwa wanatapika maji pale. Shabalala anataka kumshika mtu, nimshike nimwache amkuti Zidane yule.
Kuna wakati pia Mpanzu ni kama aliwafanya mabeki zenu waonekane kama vile hamna kitu wanakifanya.
Sasa hiyo sometime tu kuna timing, mchezaji amesogea, amejisahau, mistake amefanya nini, lakini mimi nazungumzia tu wachezaji mpo wawili tumesimama hivi, kwa sababu Shabalala kwa amesimama yeye na Zidane hivi. Pasi inapigwa na Feitoto anaiona kabisa hii inaletwa, anaiona hii inakuja, Zidane anaondoka.
Zidane bado damu changa inachemka ile.
Mtu aniletea mababu wale sasa. Wale kina Baka washazeeka, washakata moto, mtu ana miaka 33 anasema ana miaka 28, niletee wale mababu.
Wanakusikia lakini unazidi kuwapandisha hasira.
Wewe niletea, sio nawapandisha hasira. Si ndo tunataka. Kiukweli sasa nakwambia msimu huu mechi zote zilizochezwa labda itokee nyingine mbele au hiyo ya Yanga aje ajipange vizuri, aje kupambana nami vizuri. Mechi ya Azam na Simba ndo mechi bora kuliko mechi zote zilizochezwa msimu huu.
Yes. Yeah, kwangu mimi ilikuwa ni mechi nzuri.
100%. Hakuna rafu za kipumbavu, hakuna miayusho, hakuna kupoteza muda kimiayusho. Watu wanakimbia muda wote, nifunge nikufunge, piga kona.
Mwamuzi pia alikuwa vizuri.
Mwamuzi alikuwa vile, kuna makosa ya kibinadamu yapo, lakini sisi Azamu woga hatunaga mambo ya kulalamika eti refa kaifanya kafanya nini. Mfano foul za Kibu Dennis ile so foul wakapata goli la pili, lakini hatulalamikagi sisi, tunaona ni mambo ya binadamu, kakosea refa. Refa huyo huyo ambao wao wanamlalamikia anaipenda Yanga, refa huyo huyo ambaye anaipenda Yanga imekuwaje akaibania Yanga ikapata suluhu na JKT? Si ndo alichezesha huyo? Wamesahau leo Simba na wakashangilia sana.
Sasa wakati mwingine lakini Robi, hata unapo lakini Robi,
Leo amekuja kuchezesha Simba na Azamu, unasema eti huyo tunamjua ana mapenzi na Yanga. Mbona asingewaachia pale Yanga washinde?
ukizungumzia mechi ya JKT, sio anasema pia hata kama mwamuzi anataka kukusaidia basi na wewe pambana kidogo, hata kama nakubeba basi ubebeke. Sasa kama ubebeki
Yani ni hivi. Refa mimi naamini Kayoko sasa level alofika ile kuchezesha zile mechi za shirikisho, yani Arajiga.
Arajiga.
Ashaona mimi kwa sasa hivi level yangu ni mimi siwezi kumpendelea mtu, siwezi kufanya nini. Kuna kuja Afconi. Umeelewa? Ukiacha Afconi anajua kabisa mimi misimu minne, mitano, sita au miaka mitano mimi ndio ya kuchezesha. Nikicheza vizuri kule kafu kuna malipo mazuri. Nakuja kuchukua milioni 10 yako wewe Yanga nikubebe au Simba nikubebe, halafu mimi nakosa kwenda kule. Nachafua CV yangu. Kuna watu wametumwa na kafu mpaka saizi hapa, mechi zote zinazochezwa Tanzania kuna baadhi ya mechi kuna watu wanafuatilia kuanzia viwanja, kuanzia mashabiki wanafujo, wana nini wanafuatilia, kuanzia marefa ambao wao washawapendekeza wanafuatiliwa. Kwa hilo refa analijua kama mimi kuna watu hapo watakuwa wananiangalia kwa ajili ya kuchezesha Afcon. Kwa hiyo refa amechezesha vizuri.
Sawa sawa. Robi, tukiachana na swala hilo, stori kubwa ni kuhusiana na Faisal Salum bwana, msimu ujao anatajwa kwamba anaweza akatua Simba. Wewe hizi taarifa unazizungumziaje? Tushe kuzungumza kuna kipindi cha kwanza tulipokutana, lakini pia safari hizi stori zimekuwa ni nyingi kweli kweli.
Stories zimekuwa ni nyingi kwa sababu kuna watu wanakula maharage yalochacha afu wanakurupuka kwenda kuongea.
Ronaldo yuko anacheza Manchester anavaa jezi ya Arsenal. Kwa hiyo tuseme naye anaipenda Arsenal ataenda Arsenal. Vile ni vitu vya kawaida. Feitoto mechi imeisha, Kapombe amecheza naye, anacheza naye timu ya taifa, bana mwanangu hongera, tumepiga mechi nzuri, tubadilishane jezi. Mbona Kapombe alikuwa kama sijakosea ana nguo nyingine ya ndani. Feitoto hana nguo ya ndani na kuna watu wengine kutembea tumbo wazi, kamera zinaonekana hawezi. Kwa hiyo mimi lazima nivae nguo ni stiri mwili wangu. Yule mtoto wa Kiislamu bwana kafundwa, anajua. Siwezi nikatembea kifua wazi. Kwa hiyo ile nilobadilishana ninaivaa tu kwa muda nitaenda kuitoa. Kwa hiyo ile haimaanishi eti nikivaa jezi au Feitoto kavaa jezi ndo anaenda huko, hapana. Mwenye mzigo wa kutosha ndo atamchukua Feitoto. Wana bilioni 3 waje.
Unazungumziaje kuwa na timu yako kuwa na kijana mdogo kama Zidane?
Hapo kwanza nimpongeze sana CEO Popat. Ametimiza majukumu yake 100%. Saluti sana CEO Popat. Alizungumza kwa sababu kwamba kuna dogo namleta Yanga wanamtaka. Lakini sasa nataka nionyeshe misuli ya Azam. Tia miaka 5 yule bado ni mdogo. Ile taifa litafaidika na ule mtoto.
Na amecheza timu moja tu, Dodoma tu basi.
Dodoma na Dodoma wamemwona wapi? Wameenda huko vijijini, wameenda kumkuta anacheza Kondoa huko anacheza moto papato papato, akamchukua amemleta pale Dodoma ya under 20 under 20 amempandisha.
Katoka Kondoa under 20 pale.
Yule tumekuja tumemwona siku Popat ananiambia baba kuna dogo mmoja yuko Dodoma. Nakumbuka siku mimi naongea na Popat. Sekeseke langu mimi na engineer na posti Popat aliona. Baada ya muda nilivyofuta Popat akanipigia simu, wapo Dodoma kwa ajili ya mechi ya Dodoma. Bana vipi imekuaje tena? Nikamwambia fresh Naona uliposti umefuta vipi?
Umefuta vipi?
Nikamwelekeza ilivyokuwa na nini vyote vilivyotokea. Basi poa, mimi nikirudi da nitakuja tuzungumze kwa sababu Popat mimi ni mshikaji wangu long time tangu Kariakoo. Nakumbuka wewe Popat ni mkubwa kwangu. Kumbuka tuko mimi kina Santos kina Ricardo Momo wao ni wakubwa. Popat alikuwa rafiki yake mkubwa. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Shededi, rafiki yake na Ricardo Momo, kaka yake ndo alikuwa rafiki yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye najua naye kitambo. Kwa hivyo basi nikirudi poa nitakutafuta tuongee. Ndo alivyorudi katika kupiga piga story akamwambia bwana Dodoma kuna mtoto mmoja yuko pale bana ana pumzi kama ya gesi muda wote ni hivi. Yule inabidi tumchukue. Nikamwambia hata Yanga nimesikia wana mpango huo. Akamwambia sasa ngoja tuonyeshe misuli ya Azam. Misuli ya Azam ndio ile ikaonekana. Na sio huyo, kuna mwingine tena. Kuna mwingine.
Kuna chuma kingine tena.
Kuna chuma kingine kinadondoka inakula nyondo 5 tena.
Na Azam ndo timu pekee ambayo inatoa mikataba ya muda mrefu.
Tunajiamini, scout nzuri. Unajua ukiona scout nzuri una beti. Kuna wenzetu wamebeti kwa mkongomani wakatoa hela, saizi hata mazoezini wanamficha.
Miaka miwili mwaka.
Lakini sisi ukiona mtu anakupa miaka 5 na ana uhakika na hichi anachokifanya. Umeelewa? Kwa nini tunasema Feitoto ni bilioni 3? Wakishindwa kutoa sisi Azam tunatoa Fei. Mzigo huo. Unataka kwenda South, wanakupa bei gani? Bilioni 2. Mzigo huo hapa, sign. Feitoto mpaka sasa hivi mkataba wake akifikisha zaidi ya goli 15 ana dola 10,000 kila msimu. Mwaka juzi, mwaka jana kachukua na mwaka huu ana goli, ana assist 11. Kwa tayari mpaka sasa hivi Feitoto ana uhakika wa dola 10,000 mpaka sasa hivi. Bado magoli. Bado timu ikikaa kwenye nafasi nzuri ana hela. Sasa Feitoto uende wapi huko? Uende ukakukope?
Sawa sawa, tumalizie na mechi yetu ya kesho dhidi ya Namungo. Na hiyo ni mechi ya namna gani bwana?
Kabla tujaenda kwenye mechi ya Namungo, nimwambie Amri Kiemba alikosea sana taasisi ya Azamu. Azamu sio ya mtu binafsi wala ya mashabiki. Azamu ni taasisi ambayo imetengenezwa, ina protokoli zake na ina misingi yake. Amri Kiemba unacheza Simba miaka 3 yote unacheza wewe pale Simba Azamu, Simba hajamfunga Azamu hata mechi. Je, maandalizi yenu yalikuwa finyu? Viongozi wa Simba nao kipindi kile walikuwa wanaiachia Azamu, walikuwaje? Amri Kiemba anakuja Azamu, mechi ya kwanza Simba na Azamu 1-1, mechi ya pili 2-1, kadi nyekundu kwa Shwabwe dakika ya 38. Kipindi cha pili kinaanza, Frank Domayo anaumia, viungo muhimu wote wa timu ina maana hawapo. Kipindi cha pili unapata goli moja, Azamu anachomoa, dakika za mwisho unapata goli la pili. Amebebwa, hatuna undugu na mtu yoyote wala timu yoyote. Mwaka jana mtu alomzuia Simba asiende kucheza klabu bingwa ni Azamu, tuna udugu naye, tungemwacha akacheze klabu bingwa. 2014 Azamu anachukua ubingwa, anaenda kucheza klabu bingwa, Yanga anacheza shirikisho. Miaka 4 mfululizo mbele Simba hajacheza mashindano ya kimataifa. Kipindi tunaingiza timu mbili tu.
Mbili tu.
Kwa nini tusimwache ndugu yetu aende tumzuie miaka 4?
Hatuna udugu na timu yoyote na hatupendelei timu yoyote. Tukifungwa tumefungwa kimpira, tukidraw tumedraw kimpira. Azam sio timu ambayo ikidraw inaanza kulalamika. Kuna timu ikidraw ikifungwa atalaumiwa refa, atalaumiwa mkuu wa wilaya, atalaumiwa mkuu wa mkoa, watalaumiwa TFF, watalaumiwa bodi ya ligi, watalaumiwa marefa.
TFF,
Huyo Doto. Kuru akifungwa wakidraw watalaumiwa wachambuzi, waandishi wa habari, watalaumiwa kamati ya ufundi, watalaumiwa waganga, makolo, vyura.
media.
Yani katika timu ambayo ikifungwa inalalamika na laumu waganga wake wote ni Yanga. Kwa nini mnaamini kwenye uchawi?
Waganga wanakuwa
Waganga wanakuwa wamewakwamisha. Haya, kazungumziwa mchezaji wako hafungi, unaona sema mbona fulani hamumzungumzii? Watu wanaangalia takwimu na bana, mchezaji huyu tulitegemea alivyotoka kule na alivyosifiwa, saizi angekuwa na goli kadhaa, assist kadhaa. Una paniki nini? Kwa nini upaniki? Tucheze mpira. Turudi kwenye mechi yetu ya kesho. Uwanja wa Chamazi siku zote naamini Azam hawaniangushi. 100%. Kwa hiyo naamini kabisa kesho goli tatu zipo, wazee wa kubeti, goli tatu zipo mapema sana. Jana nakumbuka nimechati na Feitoto, goli alilofunga Yoro Diaby, nakumbuka kabla ya mechi ile nilimtumia Sila lile goli. Kuna goli moja hivi, akia Mungu mimi nakuonyesha si hapa na nitakutumia.
ukamtumia lile goli.
Nilimtumia lile, so lile.
Mfano kama lile.
Mfano kama lile lilifungwa katikati kama alivyofungwa Diarra, mpira unaanza katikati lakini ni Brazil huko.
Unakadiriwa tu.
Jisila. Nilimtumia, nikamwambia can you try this? Akaniambia I try tomorrow. Ilikuwa ni siku moja kabla ya mechi. Lakini Naisa alisahau. Baadaye kaenda kalifanya hii hapa hii.
Kweli, kweli.
Ngoja. Hii hapa hii. Hii hapa. Nilimtumia hii hapa. Unaona?
Kweli, kweli.
Nilimtumia hii hapa. Umeelewa? Nikamwambia unaweza kufanya hivi, akanijibu hii hapa. Akacheka kwanza. Nikamwambia can you try tomorrow? Akaniambia yeah, we'll try this possible.
Na akacheka, na akafanya hivyo.
Akacheka. Kwa hiyo inawezekana tu aligafilika, lakini mimi naamini kesho ushindi upo. Nimechati na Feitoto, Feitoto ananiambia mwanangu, kama una beti goli tatu zipo.
Uhakika.
Nikamuuliza assist za mkopo zipo? Maana kuna assist unakuchukulia mkopo, assist za mkopo zipo? Akaniambia weka. Saizi niko na mwanangu Zidane Sereri akifanya hivi tu mimi naweka.
Ndani.
Vile vitu vinafanywa na mchezaji namba 6, lakini pale ile mechi siku ile pale namba 6 walidelay kidogo. Feitoto akarudi nyuma kama namba, unajua Feitoto kashaanza namba 6, kashaanza namba 8, akavifanya vile vitu akachungulia kaeka. Mtu anataka kutapika maji anashika jezi anaiachia, amkuti mtu. Kwa hiyo kesho uhakika.
Mtihani. Shukrani sana. Naam, huyo ni Roby Azam, naamini umefurahia hizi story ambazo tumetoka kuzipiga hapa. Tumezungumzia masuala mengi kwelikweli kuhusiana na Azam, ligi kuu ya Tanzania bara, ushindani anauonaje, wapinzani wao na vitu vingine vingi. Nikusihi tu kwamba uendelee kufuatilia Kishamba TV. Nyuma ya kamera alikuwa Adam Almasi, jina langu ni Teddy Tino.